Ahla salam, marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkiram. Naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaifi Suk. Wakati nakwenda kazini, njiani nilikutana na kakaangu huyu, nikasimama na Honda, lengo kumvukisha, lakini katika kupiga stori mbili tatu, kumbe ni mfanya biashara, ni mjasiriamali, anauza vitu mbalimbali, masuala mazima ya mafuta. Leo kwa uchache atajielezea, tutaweka na namba ya simu tuweze kumsapoti aweze kupata riziki yake halali ambayo anaitafuta, na kama jinsi tunavyomuona ana ulemavu wa macho, kwa maana hawezi kuona, lakini hajakata tamaa, hajakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado anahangaika katika swala zima la kujitafutia riziki yake ya halali. Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Bakari bin Juma,
Ibrahim Bakari bin Juma. Una umri wa miaka mingapi?
Miaka 30.
Miaka 30. Na unajishughulisha na nini?
Mimi ni mjasiri wa mali, biashara ndogo ndogo kama udi, mafuta, ndio biashara zangu.
Hivi vitu unavitengeza mwenyewe ama unaenda kununua kwa jumla na huku unakuja kutaradhak?
Hivi mpaka sasa hivi nanunua ili niweze kucharaza.
Na
Ila napitia sometime masomo sometime ya ujasiriamali, lakini bado sijaweza kutengeneza vitu.
Kutokana na hali yako ya kuwa hauoni, kipi ambacho kimeweza kukupa nguvu kusema mimi naweza kufanya?
Na Ni kwamba mahitaji, naona mahitaji tunayo na si mahitaji mingi kabisa, tunakuwa tunahitaji kama kuja kupata mke, yani mahitaji. Kwa hiyo tukaona ipo haja bwana sisi kuweza kumuomba Mungu na tusiingie kwenye mambo ya kuombaomba.
Subhanallah. Na una muda gani kuifanya hii kazi?
Sijapanga moja kwa moja ni mwaka gani, lakini nimeanza muda kidogo. Sijui toka mwaka, yani sijui toka mwaka gani, lakini na muda kidogo.
Sawa, tungeomba namba yako ya simu watu waweze kuifahamu ili watu waweze kukufata kuja kununua bidhaa zako.
Namba yangu mimi ni Zantel ya zamani 58 31 12.
Na unapatikana wapi sasa unapoishi?
Mimi naishi Siwatue, lakini pia ni mtembeaji, ni asiyeona, lakini pia ni mtembeaji, natembea sehemu mbalimbali kupisha bidhaa zangu, hususan mashule.
Kwa hiyo unatoka Ziwatue umefika leo Mwera hapa skuli, na umekuja skuli hapa Mwera hii, skuli ya Regeza Mwendo. Lengo na mahususi ni nini hasa ambacho kimekuleta hapa?
Lengo ni kuwakopesha walimu na kuwauzia vijibidhaa vyangu ili mradi niweze kupata sapota ya kujiendeleza kimaisha, kwa sababu tayari ninayo familia mimi.
Nisikuchoshe sana. Una familia ya familia yako, eleze na familia yako mielezee.
Mke, yaani mimi nina familia, mke mmoja na watoto wawili. Kwa hiyo naona ni lazima tuweze kujihangaisha kivyovyote Mwenyezi Mungu atakapotujalia, ili mradi tuweze kupatua ili waweze kula hawa.
Haya, asante. Tunaweza kuona bidhaa na bei zake za bidhaa, na milioni nitakusapoti, lakini wewe ambao unaangalia video hii unamuona Sheikh jinsi alivyo hapa, hali yake, maumbile yake, lakini hajakata tamaa, anapambana. Sasa jukumu letu nini? Sisi ndio tunatakiwa tumsapoti, yaani tumsapoti kununua bidhaa. Allah amjalie awe na duka kubwa la jumla na rejareja, na asiwe anahangaika hivi kurandaranda. Sisi twende dukani kwake tukanunue hizo bidhaa, tumpe support kwa sababu hajakata tamaa. Naam, hapa nitarekodi bidhaa ambazo alizokuwa anauza, alafu namba simu iko hapo na nitachukua namba yake ya simu. Lengo tumsupport katika biashara yake. Wacha turekodi bidhaa hiyo. Naam, naomba kuona haya ni mafuta nini?
Haya kiukweli sijazingatia vizuri.
Mafuta yameandikwa mafuta ya mdimu.
Haya mafuta ya ndimu ya kukandia kandia mwili, massage.
Kiasi gani haya?
Haya ni shilingi 3,500.
Haya, mimi nataka mawili. Mengine
Haya natoa mafuta tofauti tofauti hivyo.
yote ya ndimu haya. Haya mafuta ya udi.
Okay.
Haya kazi yake nini?
Haya ni tunajipaka mwilini, tunasukia kwa ajili ya kunukia nukia, nukia nukia.
Kiasi gani haya?
Pia bei yetu ni ile moja, 3,500.
Nataka mawili. Nataka mawili. Aha.
Labda na aina ya mwisho, kwa sababu haya kwamba tofauti yake ni aina, lakini bei na vichupa ndio vile vile aina hiyo.
Sawa sawa. Haya yameandikwa Jasmine haya. Kazi yake nini haya?
Okay. Haya ni vile vile tunachania nywele, tunapakia mwilini na tunasukia pia.
Haya, naomba mawili.
Na nanukia harufu ya asmini hayo.
Naomba mawili. Aha. Tumemaliza au kuna mengine?
Aina ngapi hizo?
Hizi aina tatu.
Aina tatu.
Aina tatu nimepata hapa.
Aina tatu hii hapa.
Haya mafuta ya mkaratusi kazi yake nini?
Haya ni kuchuachua mwili, masaji masaji, nyonga, kiuno, mgongo, sehemu mbalimbali zinauma, wajipaka.
Naomba mawili.
Maumivu ya kichwa.
Naomba mawili, nitachukua mawili hapo. Bidhaa ndio hizo, toka kuna zingine?
Na aina nne tu leo.
Nne. Sasa yote nachukua mawili mawili.
Okay.
Na wewe una mzigo maximum kama chupa ngapi labda umeweka leo?
Nahisi ni 60 kwa sababu nimemwambia tu mke wangu anitilie. Kwa hiyo mara nyingi naambia nitilie 60 60.
60 60, eh? Haya, kama 60 60 mimi nitachukua chupa 10 leo.
Inshallah.
Tutabakia chupa 50.
50.
Naam, nafikiri mmeweza kujionea anapambana kweli kweli. Waumini, anahitajika kusapotiwa, asirande, awe na duka lake kubwa. Vipi tunamsapoti? Ni kupiga simu kuja kununua bidhaa kwake, tukanunua bidhaa kwake siku ya siku, awe na duka lake kubwa. Hebu angalia mazingira jinsi anavyopambana, hajakata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, analisha familia katika mazingira hayo. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Utanitafuta mimi kupitia namba 0714249518 na kuanzia leo mimi nitakuwa marketing manager wake. Yaani nitafanya marketing, biashara zake ziende, nitafanya matangazo, nitaenda kumtembelea, nihakikishe mpaka anamiliki duka kubwa. Tusapotiane kwa namna moja ama nyingine. Mimi nawatakie siku njema.